Mpya, kuna kanisa jipya lenye nguvu mpya, kuna kanisa jipya lenye neno jipya, kuna kanisa jipya. Nisikilize, watu wamezoea kanisa, wamezoea kanisa na wameanza kuona kanisa ni mahala pa matapeli, wameanza kuona kanisa ni mahala pasipofaa, wameanza kuona kanisa linapoteza sifa yake. Ila nakwambia mwenye kanisa amegonga kengele kwenye ulimwengu wa roho, na hiyo kengele nimesikia kwenye masikio yangu, nimesikia hiyo kengele aliyoigonga ni saa ya wale mashujaa, ni saa ya wale watu waliowekwa kwa saa na wakati kama huo. Nasema tena, kuna taifa linainuka, kuna kizazi kinaamka, kuna watumishi wa Mungu wanaamka, kuna watu wanaamka, kuna kitu kinaamka, kuna jambo linaamka, kuna kitu kinatikika. Na ndio maana leo nimegonga kengele hii, hii kengele inayogonga iende kwenye ulimwengu wa roho, iende kwenye ulimwengu wa roho, ikwambie amka, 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 kanisa linaamka. Amka. Mwambie jirani yako, amka. Amka, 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 amka. Kanisa limeanza kutikisika, kanisa limeanza kucheza, ile misingi ya kanisa imeanza kucheza, ile nyumba ya kanisa imeanza kucheza, zile kuta za kanisa zimeanza kucheza, yale madirisha ya kanisa yanaanza kucheza, vitu vimeanza kucheza. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu. Nisikilize, unaweza ukaelewa au usielewe, ila natafuta mtu mmoja atakayenielewa na atakayesikia hiki ninachomwambia, maana atakiona siku sio nyingi ya kwamba kanisa.